Tunatua sehemu yetu ya mjadala, Bwana Sagini. Ni kutoka hapo jana ambapo tulikuwa tunaangazia mchuano wa klabu ya Dynamo ya basketball ambayo ilikuwa inapambana na Cape Town ya kule Afrika Kusini. Ni katika michuano ya kufuzu kuelekea ligi kubwa ya bara Afrika, ligi ya basketball. Na hapo jana baada ya timu hii kupata ushindi wa vikapu 86-73, sasa leo walifaa kucheza na FAR Rabat ya Morocco. Na unafahamu hapo jana tuliwaeleza wasikilizaji wetu kwamba kulikuwa na taarifa ambayo ni tete kidogo. Kuna VisitRwanda ambayo ni nembo ambayo inatumika katika jezi zote ambazo zinatumiwa katika mashindano ya basketball, kwa sababu taifa la Rwanda ni mdhamini katika haya mashindano kama ilivyokuwa kwa mchezo wa soka katika ligi mpya ya bara Afrika. Hapo jana wameziba ile sehemu ambayo imeandikwa VisitRwanda.
Ndio, kwenye jezi zao.
Na kuna mzozo wa kidiplomasia kati ya mataifa yote mawili, Burundi na Rwanda. Leo hii taarifa kutoka kwa rais wa ligi hii barani Afrika, Hamadou Gallo, ni kwamba mchuano wao dhidi ya Rabat umefutiliwa mbali. Sasa hatujui hatima yao katika mashindano. Nani wa kulaumiwa? Kwa sababu jana nilisema lazima mtu awajibike. Sasa leo tumeanza na timu haifai kucheza mchezo wao, kwa hivyo ni alama ambazo zimepotea dhidi ya Rabat.
Ndio wakapatiwa Rabat alama 20-0 ama vikapu 20-0 dhidi ya Dynamo ya kule Burundi. Kwanza unajua mgogoro huu Bwana Nzioki ulianza kitambo, nafikiri mwaka 2005 wakati Nkurunziza alikuwa rais wa Burundi, wakati huo akipangiwa kuondolewa madarakani na taifa la Rwanda, lakini kwamba Burundi ilisema kwamba waliopanga kumuondoa madarakani Nkurunziza walikuwa kutoka taifa la Rwanda, lakini wakahamia nchini Rwanda baadaye. Sasa hivi ni kwamba rais wa sasa wa Burundi Ndayishimiye anasema kwamba anataka wale ambao walipanga mapinduzi hayo wako nchini Rwanda warejeshwe nchini Burundi ili wafikishwe mahakamani ili kuweza kuhukumiwa.
Sasa hapa ndipo mzozo wa kidiplomasia upo.
Lakini Burundi inasema kwamba Rwanda inaingilia usalama wa taifa la Burundi, swala ambalo Rwanda inasema kwamba wanalipinga kwamba hatuingilii swala la usalama nchini Burundi. Kwa hivyo hapo ndo kuna swala la kidiplomasia linaingilia kwamba labda Rwanda inaingilia masuala ya usalama nchini Burundi, lakini pia Burundi inasema kwamba wao wanataka waliopanga mapinduzi ya mwaka 2005 dhidi ya Rais Nkurunziza kwamba warejeshwe nchini Burundi ili waweze kuhukumiwa. Nafikiri kwamba hili kitu ambacho kinakuja kuua basketball nchini, manake ukiangalia Burundi, timu ya Dynamo inashiriki mara ya kwanza katika ligi ya bara Afrika ya basketball. Na ukiangalia ni kwamba katika ligi ya basketball barani Afrika unaposhiriki hautumii hela yako wewe binafsi. Unafadhiliwa na BAL kutoka katika tiketi za ndege, vyakula, kulala, usafiri, kila kitu unadhaminiwa na ligi hii ya bara Afrika.
Hela ambayo wadhamini ndo wametoa hawa kina Rwanda saa.
Wanatoa hawa kina Rwanda. Kwa hivyo na kwamba kidogo ndiyo labda Burundi wana haki ya kuweza kutoiuza Rwanda kwenye jezi zao, lakini je, anayefaidika hapa ni nani? Nafikiri ni Burundi, maana kwamba Burundi yeye hatumii hela zake. Dynamo haipati hela zote katika ama kutoka katika serikali ya Burundi. Nafikiri hapa kidogo Ndayishimiye anafaa alegeze kamba, afanye mazungumzo pamoja na kikao cha pamoja na rais wa Burundi waweze kujua tunafanyaje ili kutatua mgogoro kati yetu ili kuzuia wanaokuja kuumia ambao ni nyasi, ambao ni wachanga kina Dynamo na vile kadhaa ambao vitakuja kucheza siku zijazo katika ligi ya bara Afrika. Maana kwamba kwa kufikia sasa hivi wamepigwa marufuku ya mechi moja pekee, lakini iwapo kesho watakosa kuvaa jezi za VisitRwanda, basi wapo kwenye athari ya kupigwa marufuku ya miaka 5 na taifa la Burundi na pia faini nzito na ligi ya barani Afrika. Hilo litapelekea atakayeumia ni taifa la Burundi na vilabu kadhaa vya basketball nchini Burundi. Kwa hivyo hapo na kwamba anayeumia hapa si Rwanda, si ligi ya basketball, bali ni taifa la Burundi kwa ujumla. Kwa hivyo si Dynamo pekee kwa leo, lakini pia vilabu kadhaa vinavyokuja siku zijazo katika taifa la Burundi.
Hivi ukipitia katika mitandao ya kijamii, maafisa wa klabu ya Dynamo wanasema kwamba hatujapata shilingi hata moja kutoka kwa serikali ya Burundi.
Serikali.
Kwa hivyo ina maana kwamba wao wamejifadhili kwenda hapo na shirikisho la mchezo wa basketball barani Afrika ambao wanasimamia BAL. Sasa hivi kwani wangeamua tu tuvae jezi kungekuwa na tabu gani?
Sasa wangelivaa jezi hiyo, maanake kwamba shirikisho la basketball na handball nchini Burundi lilipatiwa amri na Rais Ndayishimiye kwamba msivae jezi za VisitRwanda katika haya mashindano. Sasa wakavaa jana ndio, lakini wakaziba. Sasa leo wakapigwa marufuku na ligi ya barani Afrika basketball.
Yes.
Kwa hivyo kesho hawataruhusiwa kuziba nembo ya VisitRwanda. Kwa hivyo hapo lazima aidha wavae jezi iliyo na nembo ya VisitRwanda ama wasicheze.
Ama wasicheze.
Maanake wana sharti ama wana sharti kutoka taifa la Burundi kwamba msizivaa jezi hizo. Mkizivaa ndio kwisha nyinyi.
Tukimalizia sehemu yetu ya mjadala, kifungu cha 3 cha shirikisho la mchezo wa basketball duniani kinasema tunadumisha kutoegemea upande wowote wa kisiasa au kidini.